Nikizihesabu mimi nazichukua zile sadaka bila yule mwenzangu kujua. Yaani nachukua kwa nguvu za giza bila mimi nani, bila yule mwenzangu kujua. Sasa cha kushangaza, kumbe yule mwenzangu naye yuko kwenye kile kile chama changu. Mwisho wa siku tukajikuta kwamba chama kipo kimoja. Kwa hiyo anaiba na mimi nafanyeje? Naiba. Lakini lengo letu kumbe na yeye alivyokuwa anafanya na yeye vile vile alishawahi kufanyiwa na ule mchungaji mambo hayo ya kutaka mchungaji kumtaka kimapenzi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tukawa tunamuibia zile sadaka bila yeye kujua. Kwa hiyo tukipeleka sadaka nusu, yeye anaona hali ya kawaida tu. Lakini siku moja akauliza, mbona waumini wapo nani, waumini wapo wengi, mbona hii sadaka zipo chache kidogo? Akakata sasa kutokulipa, kutokutulipa. Lakini sisi pamoja na kutokutulipa tukaona haina shida, sisi tunaiba.
Eh bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida tumekuja kwa mama wa Hasani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama.
Eh bana mtazamaji, tupo na mwendelezo wa lile tukio letu ambalo mama Hasani liliwahi kumtokea akiwa kanisani, na hilo tukio ambalo lilisababisha yeye akalani kabisa habari ya kusali, lakini tukasema tuje tupate mwendelezo wa lile tukio letu, yeye na mchungaji wake, ilikuwa kwa vipi, waliendeleaje na nini kilichotokea baada ya yeye kuitafiana na mchungaji. Mama, vipi?
Safi.
Tulishia pale ulipomchukua Hasani na kumpeleka kanisani, kumpeleka kwa waganga kutibiwa. Ilikuwa kuwaje na nini mustakabali wa Hasani?
Mwanangu alipona, alivyopona, lakini unajua lile tukio nililofanyiwa na mchungaji, hata wazazi wangu nilikuwa sijawaambia, sijui nilikuambia kwamba sikuwaambia wala sikuwaelezea kitu chochote. Kwa hiyo wazazi wangu moja kwa moja waliamini kama yule mchungaji ndo kafanyeje, kamponyesha mwanangu. Lakini siri nzito nilikuwa nayo mimi moyoni mwangu, maana sikutaka hata wazazi wangu wajue chochote. Basi moja kwa moja wazazi wangu walijua kwamba mchungaji kamponyesha, lakini kumbe sio mchungaji kamponyesha mwanangu, bali nilienda kwenye njia za kishirikina mpaka hadi mwanangu akafanyeje, akapona. Basi tumeenda, mwisho wa siku mimi nikawa, wazazi wangu wakawa wananiambia basi kwa sababu mwanao amepona pale kwenye ile kanisa, basi endelea kusali pale pale. Basi nikawa nasali kwenye lile kanisa kama kawaida. Lakini mwisho wa siku mchungaji akaniita. Alivyoniita akaniambia, bwana sikiliza mama Hasani, mimi naomba yale mambo yafanyeje yaishe. Kama nilikukwaza mimi mwenyewe nimeumbiwa kutamani, naomba unisamee. Mimi nikamwambia sina neno na wewe, mimi nimeshakusamee. Basi kama umenisamee, ili nijue kama bado unaendelea umenisamee, basi nikupe kazi hapa kanisani. Nikamwambia hamna shida, mimi niko tayari kufanya kazi, ila kwa sharti moja tu, sitaki unisumbue sumbue, sitaki mahusiano na wewe. Akaniambia hamna mama Hasani, siwezi kukugusa tena. Basi nikawa nimefanya, nikamuuliza unataka unipa kazi gani? Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaingia kwenye chembe chembe za ushirikina, kwa hiyo nilikuwa najua kabisa ninachokitafuta pale ni kitu gani. Kwa sababu na pale nilijua kabisa hakuna nini, hakuna kanisa. Basi akaniambia nitakupa kazi ya ushemasi. Unajua swala la ushemasi ni ile, kwa mfano kama unakusanya kusanya sadaka zile mnahesabu, sijui umeelewa. Nikamwambia basi hiyo kazi mimi nafanya. Nikawa nafanya na kazi zingine za pale kanisani, kusafisha kanisa, kung'olea ng'olea tu mabustani, bustani ya kanisani. Basi nikawa nafanya kazi nafanya mambo yangu kwa kupitia mgongo wa kanisa. Sijui umenielewa. Yaani mimi ni mtu ambaye siko pale kanisani, lakini nafanya yale ili nitimize haja yangu ya nini, ya moyo wangu. Sijui umenielewa kwamba mimi nilikuwa na lengo la kutaka kumkomoa yule mchungaji kwa sababu anayoyafanya hayampendezi hata Mungu. Na mimi sasa nikawa nasema, nikawa nafanya hivyo ili nimuonyeshe, nimkomoe. Lakini sasa kumbe yeye alikuwa anajua kama mimi nimeshamsamehe kwamba siwezi kufanya nini, kumkomoa. Sijui umeelewa. Basi nimeenda nikawa ndo hivyo, yani najifanya mtakatifu, yani mtakatifu, yani nilijifanya nimeokoka, lakini mimi nina irizi yangu kwenye mwili natembea nayo ambao mimi niliopewa na nani? Na huko kwa mababu zetu ambao niliompeleka Hasani.
Basi nimeenda nikawa nahesabu hela hivyo hivyo. Sasa nikawa zile sadaka nikizihesabu mimi nazichukua zile sadaka bila yule mwenzangu kujua. Yaani nachukua kwa nguvu za giza bila mimi nani, bila yule mwenzangu kujua. Sasa cha kushangaza, kumbe yule mwenzangu naye yuko kwenye kile kile chama changu. Mwisho wa siku tukajikuta kwamba chama kipo kimoja. Kwa hiyo anaiba na mimi nafanyeje? Naiba. Lakini lengo letu kumbe na yeye alivyokuwa anafanya na yeye vile vile alishawahi kufanyiwa na ule mchungaji mambo hayo ya kutaka mchungaji kumtaka kimapenzi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tukawa tunamuibia zile sadaka bila yeye kujua. Kwa hiyo tukipeleka sadaka nusu, yeye anaona hali ya kawaida tu. Lakini siku moja akauliza, mbona waumini wapo nani, waumini wapo wengi, mbona hii sadaka zipo chache kidogo? Akakata sasa kutokulipa, kutokutulipa. Lakini sisi pamoja na kutokutulipa tukaona haina shida, sisi tunaiba. Kwa hiyo kwa siku tulikuwa tunaondoka zetu na 50,000, yeye 50,000, mimi 50,000, lakini hatujuani kama tunaiba. Yaani sio ile tunagawana sijui 100,000 wewe 50,000 na mimi 50,000, hapana, tunaiba kwa nguvu za giza.
Kila mtu anibaki.
Kila mtu anaiba kivyake. Basi tumeenda mwisho wa siku yule mchungaji akakata kabisa kutokutulipa mshahara. Basi lakini pamoja na hatulipi mshahara, lakini tulikuwa tunanufaika sisi. Na tulitimiza lengo letu la kumkomoa.
Mama Hasani bana, nyinyi sio watu wa kawaida kabisa. Yeye mchungaji alihisi kwamba sadaka zinaibiwa au aliona kwamba hali ni mbaya labda kiuchumi, watu hawana sadaka saizi?
Kumbuka yule mchungaji alikuwa sio mchungaji. Yule alikuwa anatumia neno la Mungu kusema yeye ni mchungaji, lakini sio mchungaji kutokana na matendo yake. Maana ukiwa ni mchungaji unatakiwa usimame na neno la Mungu na matendo yako yawe mema. Kwa hiyo yule alikuwa sio mchungaji, ila alikuwa anatafuna sadaka za waumini. Kwa hiyo na sisi tunazitafuna naye anazitafuna. Na sisi tuliona huyu, mimi nikasema huyu nitamfunga ufahamu. Kwa hiyo nikamfunga ufahamu. Kwa hiyo akawa anaona kama sadaka zikienda anaona hali ya kawaida. Ila kuna siku alikuwa anasema mbona sadaka ndogo si nini nini. Sisi hatukutaka hata kuongea naye. Lakini mwisho wa siku tukaona huyu cha msingi ni kumfunga ufahamu, nikamfunga ufahamu. Kwa hiyo akawa hata kama akipelekwa 20,000, 30,000 anarizika nayo. Maana walikuwa wanasali watu wakubwa na alikuwa amewateka kweli watu. Kanisa lake lilikuwa limejaa.
Sasa kwa nini aliamua kusitisha kuwalipa zile pesa ambazo mlikuwa mmekubaliana kila mwisho wa mwezi anakuwa anawalipa? Aliwapatia sababu yoyote inayosababisha mimi yeye ashindwe kuwalipa hizo pesa?
Yule mchungaji alikuwa kama ana mambo ya kihuni. Yani ana mambo ya kihuni kutokana, yani kama sio mambo ya kihuni tu, kwanza alikuwa ni tapeli. Yani tapeli kwa kila idara, kwenye mapenzi na kwenye sadaka vile vile na kwenye mishahara ya watu. Kutokana na mtu unafanya kazi na wewe unapata hela, kwa nini usimlipe mtu hela yake? Lakini sasa yeye akawa ameona kama labda mimi ninavyofanya kazi pale, maana kuna kipindi alifikia stage akaanza tena tabia yake ile ile ya kutaka kurudisha mahusiano na mimi. Anaweza akaniita niletee chai ofisini, naenda ofisini anaanza kunishikashika. Sasa nikaona huyu kutokana na mimi kuna jambo nilikuwa nalipata pale, nilikuwa napata faida fulani pale. Nikasema wewe tulia, wewe endelea na hiyo tabia yako, lakini mimi nitakukomesha. Kwa hiyo baadaye mimi nikawa siibi 50,000 tu. Nikawa naiba hata na 200,000, 250,000 ili kumkomoa tu. Kwa hiyo maisha yangu mimi akawa naenda hivi. Sasa cha ajabu wazazi wangu na kina shangazi zangu wakawa wanashtuka, wanauliza wewe mbona maisha yako sasa hivi yanaenda vizuri na hela unapata wapi? Nikamwambia mchungaji ananilipa. Lakini kumbe mchungaji alikuwa anilipi hela, alisitisha.
I see. Hii ni hatari sana. Kwa hao watumishi, hao mashemasi unaosema mlikuwa mashemasi wa kanisa, mlikuwa ni wangapi labda ambao mlikuwa mnafanya nao kazi kwa pamoja?
Kiukweli tulikuwa watatu. Kuna huyo mmoja yeye alikuwa kazi yake kumwandalia nani mchungaji chai, na sisi ndo pale mbele tumevaa zile nguo nyeupe ili tuchukue sadaka, tukahesabu kwenye yale makapu. Tulikuwa kama watatu. Tutoka pale siku nyingine ndo hizi siku za kawaida tunaenda kufagia fagia kule kanisani, tunaenda kulimia limia maua. Yaani tulikuwa tunajituma kiukweli. Lakini tu tulimpata mchungaji ambaye hajielewi.
Ah, Mchungaji alikuwa hajielewi kwako wewe, lakini kwa watu wengine uko ukiwauliza wao wanamchukuliaje mchungaji?
Yule mchungaji alikuwa amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Kwa sababu yani hata na unajua katika maisha kuna kitu kimoja kinasema kwamba kuna yule mtu ambaye anakubaliana na hali ya kutafuta mahusiano na mwanaume ili apate kipato. Kuna wale wanakwaya wengine walikuwa wanatembea nao ili wapate kipato, lakini mimi nilikataa kutembea naye kutokana na mimi kwanza nilikuwa sijampenda, pili yani nilikuwa nimetoka kuumizwa. Kwa hiyo sikutaka kabisa kufanya mambo hayo, kuwa na mahusiano na mchungaji.
Na wakati huo unapata kazi ya kuwa mhudumu wa kanisa, wewe ilikuchukua muda gani mpaka kukubali kwenda kuwa mhudumu wa kanisa?
Mimi nilikubali kutokana na lengo. Unajua ulikuwa mtu ukishakuwa na lengo fulani kwamba nataka nikamkomoe mtu fulani, lazima utaingia tu kwenye ile kazi kiurahisi. Kwa hiyo mimi alivyoniambia lile swala, na mimi nilikuwa nimeshaingia kwenye hichi chama kidogo cha ushirikina, nikaona hapa hapa ndo sehemu ya kwenda kummaliza. Na lengo langu nilikuwa nataka nikamuue kabisa.
Hatari.
Nilikuwa nataka nikamuue, lakini baadaye nikaona hapana, nikaenda kwa njia ya kuiba sadaka. Nikaona hata hizi sadaka tu ni fimbo tosha ya kumchapia.
Wakati huo unapata kazi ya kuwa mhudumu wa kanisa, yeye Hasani muda huo alikuwa na hali gani? Au Hasani tayari alikuwa ameshakuwa katika hali nzuri kabisa?
Mwanangu alikuwa na miaka 3.5. Alikuwa na hali nzuri tu, alikuwa hana shida yoyote wala alikuwa umu. Na wazazi wangu mara nyingi walikuwa wanaona mimi ninavyoenda kule kanisani ndio namuimarishia mwanangu afya, bila wao kujua kwamba mimi sio huko nilipopatia uponyaji wa mwanangu.
Bana. Lakini vipi kuhusu sasa mahusiano yako wewe na mchungaji? Maana kipindi unapewa mpaka ile kazi ya kanisa, unasema alikuwa anakuvuta, anakuita mara nyingine, unaenda naye, unapelekea chai, anakushikashika. Mchungaji hakufanikiwa kukutana na wewe kimwili?
Yaani namshukuru Mungu hakufanikiwa. Hakufanikiwa kukutana na mimi. Ila alikuwa anaishia tu kama hivyo. Yaani alikuwa kama ana pepo tuseme la ngono. Kwa sababu saa ingine unaweza ukawa labda unafanya shughuli zako, anakuita njoo. Au anamtuma mtu, nenda nitie mtu fulani, nitie Mama Hassan. Unaenda pale anachokuambia hamna, anasimama kwenye kiti anaanza kutaka kukushikashika. Yaani saa ingine unaweza kukuta hata huko ofisini tunagombana mimi na yeye. Naambia kama basi huwezi utaki mimi niendelee kufanya kazi hapa, bora uniambie. Maana mimi siwezi kufanya hicho unachotaka wewe ni mimi nifanye. Kwa hiyo hakufanikiwa mpaka anaondoka pale kanisani.
Hauoni kama mchungaji alikuwa anakupenda sana?
Alikuwa hanipendi, ila alikuwa anataka kunichezea tu. Manake kipindi hicho nilikuwa binti mdogo mdogo na nilikuwa navutia. Hata mwanaume wote anatembea nakutana naye lazima ageuke. Lazima ageuke kuniangalia. Nilikuwa binti mzuri sana. Sasa hivi tu umri umeenda na kazi ni nyingi, ndio maana unavyoniona sasa hivi niko hivi.
Bana, mtazamaji, huyu ndo mama Hasani anakwambia enzi hizo lazima wageuke amwangalie. Sasa mama Hasani, labda nikurudishe kidogo tu katika hili ambalo mlikuwa mnalifanya kanisani. Wewe ilikuwa linakupa picha gani labda kwa kuchukua sadaka ya kanisa na kwenda kufanyia matumizi yako wewe kama wewe? Kwa ukiachana na habari ya kumkomoa mchungaji, ukiachana na habari ya mchungaji, ukiachana na habari yoyote ile, sasa habari yako wewe na Mungu ilikuwa inakupa picha gani labda, au kwa kufikia kitu kama hicho?
Mimi ilikuwa inipi picha yoyote kwa sababu pale nilikuwa najua hakuna Mungu. Pale kulikuwa hamna Mungu, ila kulikuwa na shetani tu ndo alikuwa anatawala pale. Kwa hiyo sehemu ambayo shetani anatawala na unaenda kishetani shetani hivyo hivyo. Lakini pale ilikuwa hamna Mungu. Lakini kama ingekuwa kuna Mungu, lazima mimi hofu ya Mungu ingenijia na wala singechukua hela.
Mama Hasani anakuambia pale kulikuwa hakuna Mungu, lakini hatujui, Mungu ndo anayejua kwamba alikuwepo au hakuwepo. Unaambia nini sasa hawa watazamaji wako, hawa mashabiki zako? Unaambia nini juu ya habari ya wewe kuiba sadaka ya kanisa?
Mimi ninachowaambia, unajua watu wengi, mashabiki zangu wengi na mashabiki wengi sana wanajua kwamba mimi sijawahi kupitia kwenye mambo ya kanisa. Mimi nimepitia kwenye kanisa na nimetoka kwenye makanisa vile vile na nikaingia kwenye chama changu. Kwa hiyo wakae wakijua hata mimi vile vile namjua Mungu. Sio kwamba simjui Mungu, isipokuwa tu nimeloea kwenye chama fulani.
Lakini na pia nawaambia kwamba waangalie na kuna madhehebu ambayo ni ya uongo. Yanaita Mungu Mungu lakini hakuna Mungu. Maana kama mimi nilinufaika nikanunua vitu vyangu kwa kupitia sadaka.
Bana mtazamaji, huyo ndo Mama Hasani anakuambia muwe makini sana na haya madhehebu, msikurupuke. Leo tumeishia sehemu ya yeye kuiba sadaka kanisa. Tutakuletea mwendelezo wa hili tukio la yeye na mchungaji. Panapo majaliwa tutakuwa pamoja nasi. Asante.